Yes, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? It's Real Betha International Presenter. Leo kwenye zile stories ambazo zime trending na zime happen kwenye social media. Right now niko na moja kati ya mtu ambaye amechora tattoo ya bosi wa Manara TV. Namzungumzia CEO Haji Sunday Manara. Ameweza kutrend katika page za Instagram. Atakwenda kutuambia yeye ni nani, kwa nini amefanya hivyo na anajishughulisha na nini. It's Real Betha International Presenter. Karibu kwenye stories ambazo zimetrend kwenye social media. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Bwana umepoa.
Kawaida, sinaelewa.
Umetumia shilingi ngapi mpaka kula kodi kama hivi?
Si pesa ndefu tu laki nne.
400,000?
Yeah.
Acha utani, 400,000 sio pesa ndefu.
Yeah, kawaida tu.
Okay, twende kwenye kwanza wewe ni nani, unajishughulisha na nini?
Yeah. Mimi naitwa Platform Dollars. Issue ambayo nafanya mimi ni stylist.
Stylist.
Yeah.
Jina lako halisi ni nani la vitambulisho ambalo serikali inakutambua?
Musa Josia.
Musa?
Josia.
Musa Josia. Okay, wewe unajishughulisha na nini?
Stylist.
Stylist. Kwa nini stylist na sio kitu kingine?
Kwa sababu ni kitu ambacho nimekifanya kuanzia kitambo. Nimefanya kuanzia shuleni, nyumbani, kitu ambacho kifanya wenzako wanakuambia hichi mbona kimekaa fresh, kimekupendeza, ya unafaa.
Kimekupendeza.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nikakizoea kukifanya.
Ulisomea ama ni mwenyewe tu?
Kusema kusomea hapana. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe nipo nacho. Sio kwamba nimesomea.
Ni mtu gani ambaye alikushawishi mpaka ukaamua sasa rasmi naingia katika mambo haya ya modo?
Hapana. Mtu ambaye amenishawishi sana. Da. Hapo kidogo itakuwa vigumu.
Hamna mwanamitindo yote alikushawishi?
Yupo hivyo mitindo ambaye amenishawishi. Yeah. Hivyo.
Hauwezi kumtaja.
Yeah, siwezi kumtaja.
Okay, tuambie apart from na hicho kitu ambacho umekizoea na unakifanya, una kipaji kingine kipi labda?
Kipaji kingine ambacho nacho ni tattoo artist.
Tattoo artist.
Yeah.
Wow, umeshawafanyia watu wangapi?
Sijawahi, lakini kipaji ambacho nacho cha kuchora na ninapenda sana kuwa tattoo artist.
Unachora mwenyewe kabisa?
Yeah, I can.
Hivi nikitaka kuja kuchora tattoo natakiwa niwe na vitu gani ama niwe na muonekano upi?
Muonekano wote tunachora. Yeah, unachora. Ni wewe tu utakavyojiandaa uje, muonekano wote tunachora.
Na gharama zake zikoje?
Gharama kutokana na kitu ambacho nataka kuchora. Yeah, gharama zinaanzia 50,000, laki, 200,000 mpaka milioni 3 zinaenda.
Ni kwa hiyo ni kwa mtu yoyote au kila mtu na lenki yake, kama msanii ana bei yake na mtu wa kawaida na bei yake?
Hapana, kwa mtu yoyote.
Kwa mtu yoyote.
Yeah, kwa mtu yoyote.
50,000.
Yeah, laki, 200,000 hivyo mpaka zinapanda. Mfano kama ukitaka kuandika jina tu, mfano kama John. John nakuchukua 80,000.
80,000.
Yeah.
Na 50,000 ipoje?
50,000 ni kama kuchora tuseme emoji ya love kale kadogo, emoji ya smile ile ndogo, inakuwa kama 50,000 hivi.
Ndio 50,000.
Yeah.
Okay, ehe, ukitaka sasa mimi nataka na mimi niwe na chora sasa tattoo.
Yeah.
Vigezo gani ambavyo natakiwa niwe navyo?
Na vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo kabla kwenda kuchora tattoo, unatakiwa kwanza usitumie kilevi chochote. Umeona? Uwe yani kilevi chochote hakitakiwi, ndio unatakiwa uwe tayari kwenda kuchora tattoo.
Na uende kusomea mahali popote katika kuchora tattoo ili uwe fundi zaidi?
Hapana, sijabahatika hiyo nafasi.
Lakini hicho sio kigezo.
Sio kigezo.
Aha, na vile vifaa sasa gharama zake zikoje?
Vile vifaa vinachukua takriban milioni 1.
Milioni 1.
Yeah.
Hiyo ni kitu gani milioni 1? Ni sindano zile?
Kuna mashine, kuna sindano, kuna kitanda kile, kitanda cha kukaa kile ambacho unaweza kuchora, kuna ile lighter ile, kuna mafuta, gloves, yani vitu vingi tu. Kwa hiyo ukikadiria inafika milioni 1.
Inafika milioni 1 vitu vyote hivyo au ni zaidi?
Kwa hivyo vile ambavyo nimevitaja, lakini zaidi hapo, kwa sababu ukiwa na kitu fulani hivi na umeki content wewe kama wewe, utatamani uongeze hichi, uongeze hichi, umeona? Kwa hiyo itazidi zaidi ya hapo.
Haujawahi kufikiria kuwa msanii labda?
Nishai kufikiria, ya, wengi wananiambia, lakini nishai kufikiria kwa msanii, lakini kipaji cha kuimba, kukaa kuandika hivi kikweli sijabarikiwa.
Maana you deserve na muonekano wako. Labda mtu akakutaka sasa, mimi nataka niwe nakuandikia, wewe unashusha vocal.
Nitashukuru sana.
Utakuwa tayari?
Nitakuwa tayari.
Bwana huyu anasema yeye atakuwa tayari. Okay, tuambie ilikuwaje mpaka ukaamua sasa kuchora, ukajitoa muhanga na kuja kuchora tattoo ya Haji Sunday Manara?
Yeah, I say kuongea kuhusu Haji, kwanza ni mtu fulani ambaye aninspire sana. Haji ukimwangalia the way alivyo, ni mtu fulani hivi anakatishwa tamaa, mambo yake akifanya anakatishwa, lakini ni strong man, yani anawajibika vile na yani ababaishwi.
Na baba Isi.
Yeah, before hapo mi baba yangu mimi alikuwa anampenda sana kumfuatilia. Anamfuatilia Haji Manara, Haji Manara. Na Haji Manara alivyojiunga Yanga akaniinspire sana mimi kuanza kushabikia mpira.
Mpira. Kumbe yeye ni shabiki wa mpira mbali na stylish.
Mimi ni Yanga.
Yanga.
Yanga forever.
Yanga jana mmefuzu.
Yeah, tumefuzu. Yeah.
Okay, turudi kwa Haji Manara. Kwa nini Haji Manara na sio mtu mwingine?
Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye hakati tamaa. Unaona, hakati tamaa. Tumeona pale alisimamishwa kwa muda kuhusu uongeaji, lakini akawa anapambana mpaka akawa zaidi ya wote wale ambao ni waongeaji wakubwa hapa. Unaona, ni mtu ambaye yani kwanza mimi sikutarajia kama tutapataga mtu msemaji hapa Tanzania kama Haji Manara, sikutarajia sana. Lakini nikikaa nikisema huyu mtu anafanya vitu fulani hivi amazing sana. Yaani vitu fulani hivi ambavyo mtu mwingine hawezi akafanya. Ndio. Na maana akaniinspire sana.
Anakuinspire Sasa wazo lilikujia wapi?
sana.
Ulikuwa wapi mpaka ukasema ama kuna kitu alifanya Haji Manara ukaamua sasa hapa naenda kuchora tattoo rasmi?
Na Haji Manara kwanza, mimi siku kama ya leo ningekuwa najiandaa mitihani ya form 6.
Form 6.
Ya siku kama ya leo. Lakini nakumbuka mimi chanzo cha kutokuwepo mpaka sasa hizi kwenye maandalizi ya form 6 ilikuwa mwaka jana mwezi wa pili.
Ndio.
Tulikuwa tunaubishani baada ya kula chakula cha jioni ile, wanafunzi saa 12 tunaelewa tunakula Ya boarding.
Boarding hiyo.
Tukawa tunabishana. Sasa mimi issue ambayo tulikuwa tunabishana pale ni issue kuhusu Bugatti. Wengine wanasema Bugatti ni jina la Haji Manara. Wanaambia, mimi nawaambiaje? Mimi kidogo nilikuwa mjuaji shuleni.
Ndio.
Nilikuwa mjuaji kidogo. Nikamwambia Bugatti ni aina ya gari.
Ulikuwa Google.
Nilikuwa Google. Umepatia. Alikuwa anaita Google shuleni. Yeah. Nikamwambia Bugatti ni aina ya gari. Tumebishana pale makelele. Bahati mbaya mwalimu akaja. Mwalimu amekuja, mimi nilikuwa na makosa mawili. Yeah, kosa la kwanza sikuchomekea. Yeah, na kosa lingine kuchelewa namba. Kwa kosa la tatu nikajumlisha nikawa out of school. Sasa nimekaa na ambavyo the way ambavyo jamaa ni inspire sana na kitu ambacho kimepelekea mpaka mimi kuwa off. Kasema ngoja ikae kama memory kwangu. Yeah, ikabidi nikae kama memory kwangu kwenye mwili wangu. Yeah, ndo kama hivyo japokuwa watu wengi wanasema umefikiria nini kumchora Haji? Yani tattoo ina maana yake.
Ina maana gani?
Ina maana yake. Kwa hiyo mimi nikiona tattoo ya Manara maishani mwangu nakumbuka kuna kitu fulani hivi.
Tukio
Yeah. Yeah, na huyu mtu ananiinspire sana, ipo one day na mimi nitakuwa mpambanaji fulani hivi ambaye sikati tamaa.
Okay, tumezoea kuona watu ambao wana muonekano kama nyinyi, ma stylish ama modeling, wanachora watu kama kina Chris Brown, kina Davido. Sasa kwa wewe hapo muonekano wako huo unaenda kumchora Haji Manara, mtu wa michezo huyu. Pengine watu wako karibu baada ya kuona tukio kama hili walipata mshtuko gani ama waliipa tattoo hiyo taswira gani?
Kuhusu comment hizo za watu wanaonizunguka nyingi si nzuri. Unaona, wengi wanakwambia yani the way ulivyo ukufaa kumchora jamaa. Umefikiria nini? Yani simu napigwa sana simu nyingi.
Ndio, simu zinaita.
Ya, wewe umefikiria nini? Lakini ukiona mtu kama unajua mimi ni mtu mzima, nikichora kitu fulani hivi mwilini mwangu, sio kwamba tunachora after 1 week natoka, after 2 months natoka, hapana, ni kitu forever. Kwa hiyo nikichora mimi na content fulani hivi ninayo, ina maana yangu mimi maishani mwangu. Ndo kama hivyo kashfa zinakuwa nyingi.
Na huwa unazimudu vipi? Unawajibuje?
Wengi sijawajibu. Ya, ningekuonyesha simu yangu hapa. Asilimia kubwa ya status viewer wangu wengi wame comment sijawajibu.
Hujawajibu.
Ya, japokuwa kuna baadhi wame comment vizuri lakini wengi sijawajibu.
Unavyoona comment za namna hiyo huwa unajisikiaje?
Kuna mtu ambaye unamkubali, unamappreciate, lakini wengine unachukulia mtazamo ambao wa tofauti.
Najisikia kiukweli, najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya.
Lakini kwa sababu ni kitu ambacho nimekipenda, nasema let us go. Yeah.
Na baada ya kuchora tattoo na kuweza kuiposti na kusambaa katika mitandao ya kijamii, Haji mwenyewe aliona hiyo tattoo?
Yeah, Haji aliona akaiposti, na kwenye posti yangu mimi Haji alicomment.
Alicomment vipi?
Yeah, alicomment sana, yani ni kitu ambacho amefurahia sana. Hakutegemea na atanitafuta ili aione kwa macho yake mwenyewe.
Aione, atakutafuta.
Yeah, atanitafuta. Yani kitu ambacho mimi kwangu ilikuwa so surprised. Nikasema wow. Yani kitu ambacho sikutegemea kabisa.
Ukutegemea kabisa. Aha, na baada ya kuona hivyo ulichukua hatua gani sasa?
Yeah. Kwanza sikufiche skula.
Ukula.
For the night ilikuwa usiku, skula. Unaona? Yaani nilikuwa nawaza tu, kuna mdogo wangu nakaa naye ananiambia bro, esi ni kitu ambacho yani hatukutarajia, ananiambia ya. Yaani kitu ambacho kilikuwa kwangu amazing sana.
Kwa watu ambao walikuwa na kudisappoint baada ya kuona vile Haji Manara amekuja kucomment kwenye ukurasa wako wa Instagram, iliwapa taswira gani au wewe ulijivunia nini? Uliwajibu baada ya pale au ulipotezea?
Mimi sikuwajibu, lakini kitu ambacho mimi nilijivunia ni mtu ambaye mimi na idea naye kanisupport na kanionyesha upendo, kwangu mimi ni furaha tosha zaidi ya wale ambao wamenikashifu. Yeah.
Ukiambiwa umzungumzie Bugatti Haji Manara kwa dakika moja utamzungumzia vipi?
Na kumzungumzia kuhusu Haji, hata sijui nisemeje yani. Yaani ni zaidi ya furaha, zaidi ya furaha, mtu fulani mpambanaji, kijana, umeona, hakati tamaa.
Sema tu.
Umeona, kwanza kujiita Bugatti kule. Bugatti ni tuseme tukiangalia sisi ranking za magari, Bugatti ndo gari ambayo ina bei duniani. Sasa ukiangalia na Manara the way alivyo ni mtu fulani hivi classic sana juu. Yeah.
Ni kitu kipi ambacho unajifunza kutoka kwa Haji Manara?
Ubabaishaji hana.
Ubabaishaji hana.
Hana.
Iko straight.
Yuko straight.
Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Nyeupe nyeupe. Nyeusi nyeusi.
Okay, kitu gani ambacho unaweza, yani una wish siku ukikutana na Haji Manara mwenyewe, kitu gani ambacho utazungumza naye?
Vingi navyo vya kuzungumza na Haji.
Tuambie vichache.
Yeah, ningependa yeye kama kaka yangu mimi, kama role model wangu mimi. Ya aweze kunyanyua kwenye stylist wangu ambao naufanya. Ya nisaidie hivi na hivi, chochote kile ambacho tutaongea naye tutakuwa sawa tu.
Na matumaini yako ni yapi?
One day yes.
One day yes, utafanikiwa.
Yeah. Yeah, I will.
Kupitia Haji Manara unataka kunyanyue utoke sehemu fulani na ufike sehemu fulani.
Yeah.
Mtazamaji wa Manara TV, tukumbuke kwamba Haji Manara amesafiri na timu ya Manara TV kuelekea Morogoro katika kuadhimisha sikukuu ya wafanyakazi duniani Mei Mosi. Yuko Morogoro sasa hivi, mji kasoro bahari. Kijana anasema baada ya kurudi Morogoro anawishi kukutana na Haji mwenyewe, kuzungumza naye machache na kuweza kumnyanyua kutoka lenki fulani na kumfikisha sehemu ambayo anaitaka yeye. Neno lako la mwisho kwa Manara?
Neno la mwisho ni kwangu bro. I really respect you, appreciate you. Yeah, my role model, japokuwa wengi wananikashifu lakini ipo ndani ya moyo wangu. Yeah, hicho tu.
Shukrani sana. Big time.
Asante sana. Asante.
Mtazamaji wa Manara TV umeweza kumsikia, na huyu ndio kijana ambaye ametrendi kwenye mitandao ya kijamii, platform zote za mitandao ya kijamii. Basi kijana ametrendi kweli kweli kutokana na tattoo ambayo ameichora ya Haji Sunday Manara. Watazamaji wa Manara TV wanatamani kuiona tattoo hiyo aliyoichora iko wapi? Wanatamani kuishuhudia kwa macho yao iko wapi? Au umejiedit? Huyu hapo Bugatti. Bana, mtazamaji wa Manara TV, hiyo ndio tattoo ambayo imechorwa na mkaka mtanashati kabisa huyo, stylish. Hajamchora Diamond Platnumz, hajamchora Zuchu, hajamchora Davido, hajamchora Asake, hajamchora Chris Brown. Ameamua kumchora mwanamichezo huyo Haji Sunday Manara Bugatti. Unaweza kushuhudia hapo kwa namna ambavyo anamkubali na ana appreciate kile ambacho anakifanya Bugatti, na matumaini yake makubwa Haji aweze video hii iweze kumfikia mara baada tu ya kuja Dar es Salaam, aweze kumuona na kuongea naye machache, kumfikisha mbali zaidi ama kumuinua Katika career yake ambayo anaifanya ya stylish. Wewe kama kijana, dondosha komenti yako hapo.